Tuzungumze juu ya usajili kwa mwimbaji katika madhabahu. Ni jambo muhimu sana ambalo litakusaidia. Jambo hili ni lazima ulizingatie, kujisajili. Kujisajili, kujisajili ni muhimu sana katika madhabahu. Unapokuwa umetengeneza madhabahu yako, ni muhimu sasa kujiconnect na Mungu kuwa mimi ni mwimbaji, mimi nataka kutumika kwa njia ya uimbaji. Mungu akujue. Kujisajili manake tayari unakuwa umesha saini. Mungu anapotaka kuangalia watu ambao ni waimbaji wake wako duniani, akuone kwenye rejista yake. Yaani lazima uonekane ili akupe majibu ya maswali yako. Kuna sehemu unataka kuimba, huwezi kufika hatua fulani, huwezi kuvuka hatua kubwa. Sasa unataka kusema na Mungu, Mungu anarudi kuangalia, je, umejisajili? Je, umekaa sawa kwenye mfumo? Kwa hiyo asipokuona hapa ni ngumu sana kukujibu kwa sababu haujajisajili. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu kujisajili. Kujisajili, unajisajili namna gani? Kuna mtu atakuwa anauliza hapo, sasa najisajilije? Jambo la msingi sana kujisajili, manake hakikisha unatoa sadaka katika madhabahu uliyoijenga. Hakikisha unatoa sadaka, alafu ile sadaka unainenea juu ya huduma ambayo unataka Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu ni muhimu sana kujisajili. Usipojisajili ni ngumu sana kupata majibu yako, kwa sababu Mungu hana orodha yako kwenye daftari lake. Kwa hiyo ukijisajili, ile sadaka inakuwa inamkumbusha kwamba huyu kijana anajieleza, anataka kusogea kihuduma, anataka kuwa mwimbaji mkubwa, anataka kuwa na upako wa kutosha, hawezi kuvuka, anahitaji msaada wangu. Anarudi kwenye daftari kukutazama, je, upo? Kwa hiyo kama hujajisajili katika madhabahu, ndo utakuta unapiga mark time, utakuta unarudi nyuma, kwa sababu Mungu hakutambui. Ndio maana unaweza ukaona kuna watu wanaimba sauti zao za kawaida kabisa. Kuna watu wanaimba sauti ambazo hata hazina chenga chenga nyingi, lakini unakuta huyu mtu ndiye anayetoka. Kuna waimbaji wanaimba miaka mingi, wanaishia tu makanisani, kwenye makanisa yao, lakini hakuna mtu anamtambua. Wanaomtambua ni wale watu walionao kwenye dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mazingira hayo yanamkuta huyu mtu? Ni mwimbaji ambaye anafahamika katika makanisa ya kwao tu, ni kwa sababu hajajisajili. Ukishajisajili unaanza kupata kibali kona zote, makanisa mbalimbali, kwa sababu lengo la kuimba ni kwamba si kwa ajili ya kanisa tu moja, inatakiwa watu wote waponywe kupitia uimbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la msingi sana ni kujisajili. Hakikisha unapoanza kuimba.